Dar es Salaam Yanga Afrika jana wameweka historia ya aina yake katika soka la Tanzania. Ni pale ambapo waliweza kuujaza uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam unaojulikana kama kwa Mkapa, katika mazingira ambayo watu walishangaa sana. Ni namna ambavyo mwitikio wa watu uwanjani uliwashangaza wengi. Kumbuka Dar es Salaam Yanga Afrika msimu uliomalizika ilikuwa na changamoto kubwa sana ya mashabiki kwenda uwanjani kutazama mechi zao, lakini jana katika hali ya kushangaza sana uwanja ulitapika. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema. Matokeo ya goli 1-1 dhidi ya Kariobangi Sharks hayakuwa story sana. Story kubwa ilikuwa ni namna ambavyo watu waliitikia sana ujio wa timu hii, lakini pia uwepo wa event hii ya kutambulisha wachezaji na mambo mengine kadha wa kadha. Ni kwa mara ya kwanza Yanga wanakuwa na wiki ya wananchi na tamati yake inakuwa kwa namna ile ambavyo waliweza kutambulisha wachezaji. Watu waliweza kuzungumza mengi mara baada ya game, lakini na event ile. Kwa upande wake mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete, tunafahamu ni mnazi mkubwa sana wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa upande wake yeye alisema kwamba katika mchezo ule yeye aliona kwamba ni kikosi ambacho kinaleta matumaini kwa wanayanga wote. Timu ina combination kuanzia nyuma, katikati, isipokuwa mbele tu ndio utulivu ulikosekana, lakini anaamini kabisa kwamba hicho kitafanyiwa kazi na mwisho wa siku wataona matokeo chanya siku zinazokuja. Kiukweli ni namna ambavyo unaweza ukapongeza uongozi wote wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwa kile ambacho walikifanya katika kuhakikisha wiki ya wananchi inakamilika kwa namna ambavyo iliweza kukamilika. Utafahamu kabisa kwamba mikoa yote nchini kila mmoja ambaye ni mwanachama, shabiki na mpenzi wa Dar es Salaam Yanga Afrika aliweza kufanya chochote ambacho aliweza kukifanya. Ila hapo jana kiukweli, big up sana Yanga, walifanya kitu kikubwa sana, na hadi Waziri Mwakyembe mwenye wizara yake ya michezo alisema kabisa kwamba kwa kauli yake kwamba Yanga mmetisha. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba katika mpira wetu kikubwa ambacho kinatakiwa ni organization, watu wako vizuri, hamasa na namna ambavyo unaweza kuwa mobilize watu ndio kitu cha msingi. Na zaidi sana pia tutarajie kuona ligi ikiwa na ushindani wa aina yake. Unafahamu kabisa kwamba Yanga wamesajili vizuri, Simba wamesajili vizuri, Azam nao wamesajili vizuri, KMC wamesajili vizuri. Ukiachilia mbali timu ambazo zimekuwa na upinzani kila msimu kwa maana ya Mtibwa Sugar na zingine. Kwa hiyo tutarajie kuona game nzuri na michezo mizuri sana pindi ambapo ligi itakapoanza, lakini zaidi sana pia tuone namna ambavyo Yanga sasa baada ya kupotea miaka miwili iliyopita au misimu miwili iliyopita wanakuja tena kwa staili hiyo ambayo wamekuja. Zaidi tusubiri kuona, je, watakitoa kile ambacho wana Yanga wanakisubiri? Je, hamasa hii itakuwa na mwendelezo wake na kuleta matunda? Tusubiri kuona. Hii ni Sport Leo, na wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha una subscribe channel hii pendwa kabisa na unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinawekwa hapa.